Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe ndoto tano kwamba Mungu amesha kufungua, amesha kubariki na atakufanya mtu mkuu, ila bado hujajua. Watu wengi hapa duniani Mungu hatujawahi kujua anasemaje, ndio maana tunakuwa hatujui ni nini ambacho ameshafanya kwenye maisha yetu. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakuambia Mungu ananena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi uwajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kuweka mafundisho yetu. Sasa leo nataka nikwambie, kama umeona hizi ndoto tano, ndugu yangu, chukua hatua ya kumshukuru Mungu na kuanza kutembea katika utakatifu na kuanza kujua kwamba Mungu bado anakukumbuka. Na kama unapitia hali yoyote mbaya, jua Mungu amesha kufungua. Unachohitaji ni kumshukuru ili litimie hilo neno. Ndoto ya kwanza, unapoota unaona kipofu akiona, au wewe ulikuwa kipofu unaona. Ndugu yangu, unapoona ulikuwa kipofu au ukamwona kipofu ghafla ameona, hiyo ni ishara ya miujiza ya Mungu. Ndio maana ukifuatilia kwenye vitabu vya Mathayo, Luka, Yohana na Marko, vipofu wengi Yesu aliweza kuwaponya, hususan yule kipofu ambaye alimpaka tope akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba kama kwa namna yoyote ukiona ulikuwa kipofu au ulimwona kipofu anapona, jua Mungu amefungua njia yako, amekupa nuru kwenye maisha yako, lakini pia utaanza kuziona fursa nyingi ambazo zitaweza kukufanikisha, kukuinua na kukufanya upige hatua. Lakini ndoto ya pili, unapoona unatoka gerezani au mtu anatoka gerezani, hiyo ni ishara nzuri ya kuonesha kwamba umetoka kwenye vifungo vya kichawi, kishirikina. Ina maana adui aliyetaka kukuangamiza, kukutesa, kukunyanyasa, kukutenga na uwepo wa Mungu ameshindwa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nilipokuwa gerezani ulikuja kuniona. Ina maana kutolewa gerezani, ina maana ni ishara ya ushindi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia nilikuja kuwafungua waliofungwa. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, unaona kwamba unatoka kwenye nyumba yenye giza. Ulishawahi kuona ndotoni unatoka kwenye nyumba yenye giza, au ulikuwa sehemu yenye giza, mara ghafla mwezi ukawaka, mara ghafla mwanga ukaonekana, mara ghafla jua likawaka, au mara ghafla ukaona tochi na kumulikia, mara ghafla ukaona mchana umeingia? Hizo zote ni ishara za wazi kwamba Mungu amekutoa gizani. Ina maana kwenye safari yako ya maisha ulikuwa unatembea gizani, unatembea kwenye dhambi, unatembea kwenye kufuru, ulikuwa unatembea kwenye mikono ya adui, sasa umewekwa huru. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 60:1 na 2, anakuambia kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini pia ukifuatilia vizuri ukasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, anakwambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yako aliye mbinguni. Lakini si hilo tu, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, nyota ya Yesu Kristo ilipong'ara, watu walimletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini ndoto ya nne, ukiota unahubiri Injili. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi kwamba Yesu baada ya kutoka kwenye mauti akawaambia wanafunzi wake kwamba nisubiri Yerusalemu mpaka niwajaze nguvu. Akishawajia juu Roho Mtakatifu, mtasambaa duniani kote mkihubiri Injili, mtawafungua waliofungwa, mtawabatiza watakaobatizwa na kuokoka wataokolewa, wanaokataa kuamini na kubatizwa hao watahukumiwa. Kwa unapoona unahubiri Injili, hiyo ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Ndio maana ukisoma pia Marko sura ya 16 mstari wa 17, Anakuambia hivi kwamba ina maana Mungu ukishamwamini au Yesu ukishamwamini, ina maana utapewa nguvu ya kufungua waliofungwa, nguvu ya hata ukila kitu cha kufisha kisikufishe, nguvu ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, nguvu ya kunena kwa lugha mpya. Lakini ndoto ya tano, ukiota unaimba nyimbo za sifa. Unapoota unaimba nyimbo za sifa, ina maana unamtukuza Mungu. Soma Zaburi ya 100, maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidi jina lake, kwa sababu yeye ndo mwema atakayeweza kukuokoa. Maisha yako hapa duniani, anza kutembea katika neema ya Mungu. Anza kumwamini Mungu kwamba anaweza kukuokoa. Umepitia majanga kwa muda mrefu, umepitia changamoto kwa muda mrefu, umepitia matatizo. Anza leo kumwamini, na kama amekuonesha sauti yake ndotoni, jua Mungu ni mkweli, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anakuambia ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina. Leo chochote unachokiona ndotoni, jua kitatokea. Unachohitaji ni kuomba na kujisafisha ili kitu kizuri kikutokee, na kama ni kitu kibaya kiweze kuondoka. Lakini kitu pekee kitakachoweza kukuokoa na kukubariki au kukulaani ndotoni ni pale dhambi. Dhambi ukitubu na kuiacha, Mungu atakusamehe na kukuokoa na kukubariki. Lakini ukizidi kuishikilia, ndugu yangu, lazima hayo yatokee. Ndio maana Daniel kwenye kitabu cha Daniel alipomwambia Nebukadreza kwamba haya, hii ndoto hii imetokea, Mungu anataka ujinyenyekeze, ujishushe, ili madhara haya ya kuja kuishi porini na kula nyasi kama ng'ombe ili sikupate. Alivyokiuka kumsikiliza, alienda kwanza kula majani ya ng'ombe, lakini alipojirudi akanyenyekea mbele za Mungu, Mungu akamrudishia ufalme wake na hadi anakufa akimtukuza Mungu. Leo badilika rafiki yangu. Usipobadilika kwa mafundisho haya, rafiki yangu, ndugu yangu, ni hatari sana. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini Mungu akupe moyo mpya, moyo wa nyama, akuondolee moyo wa jiwe. Anza kumjua Mungu, anza kuacha dhambi, okoka leo na kupa uhakika maisha hapa duniani. Usipochukua hatua leo, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu vya kiroho vitakavyokujenga, kuna vitabu vya ndoto na tafsiri zake na maombi ya kuomba, lakini kuna mambo mengi, mafundisho mengi ya kiroho, mafundisho mengi ya mahusiano na mafundisho mengi ya uchumi na utajiri na mafanikio. Watu wote ambao walienda kwa Yesu waliponywa, na wewe leo ukiamua kujifunza mafundisho sahihi na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty